Na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Kijito cha utakaso nizame kuoshwa
Oliva na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Haya, nangu karibu.
Majina yangu naitwa Oliva Kulwa.
Niangalie, tunarudia. Karibu.
Majina yangu naitwa Jennifer Filipo. Namshukuru Mungu leo tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023 nimebatizwa na nimekuwa kiumbe kipya. Naamini Mungu atakuwa na mimi katika maisha yangu ya kiroho.
Amina, Mungu akubariki.
Kwa majina naitwa Elizabeth Amos. Nimeokoka na mpenda Mungu. Nimejisikia furaha kubatizwa kwa siku ya leo.
Amina, Mungu akubariki. Karibu.
Kwa majina yangu naitwa Janet Filipo. Leo tarehe 2 mwezi wa 12 nimezaliwa upya kiroho. Namshukuru Mungu nimeweza kubatizwa na naamini kwamba nitazidi kukua kiroho.
Amina.
Kubatizwa siku ya leo.
Amina, Mungu akubariki. Mwingine.
Kwa majina yangu naitwa Mariam Baraka. Leo tarehe 2 mwezi wa 12 2023 nimebatizwa na mpenda Yesu.
Amina, Mungu akubariki.
Naitwa Daudi Juma.
Ya, twende.
Kwa majina yangu naitwa Daudi Juma. Nimefurahi sana leo siku ya leo kubatizwa na nashukuru nitaendelea katika kiroho.
Amina, Mungu akubariki.
Sogea sasa huku. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi kwa kipekee napenda kumshukuru Mungu muweza wa mambo yote kwa siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 12 2023 ametupa neema tena ya kuweza kuwepo mahali hapa katika kituo hiki cha kubatizia katika kanisa la EAGT Tambukareli kwa mchungaji Metson Asheli Bonde la Faraja. Tunamshukuru Mungu ni mwema. Tumebatiza watoto wetu, vijana wetu wamekuwa kiumbe kipya, wamezaliwa mara ya pili, na naamini wataendelea vizuri kiroho. Na sisi kama kanisa, kama kiongozi wa kanisa, tunafurahi tunapoona vijana wetu wanapokuwa wakajitambua na wenyewe pia wakajua sababu ya kwamba Yesu aliwafia msalabani. Kwa hiyo wanamaanisha kufa na kufufuka ndani ya Kristo katika mwili huu tulionao. Mungu awabariki sana watoto wote ambao wamebatizwa. Tunatakia kila laheri, maisha mema, wazidi kuukulia wokovu, wampende Mungu, ndiye atakaye kuwa msaada katika maisha yao yote, na siku moja watamuona katika ule ufalme wake. Kwa hiyo kwa niaba ya kanisa tunatoa shukrani. Kama unavyotuona hapa, tuko na watoto wa Sunday School hawa. Leo ni siku yao ya Jumamosi kwa ajili ya mafundisho ya maandalizi ya ibada ya kesho. Na wenyewe wakaona ni vyema wahusike kuwepo miongoni mwa vijana ambao wanabatizwa.
Mungu ambariki mchungaji wetu aliyebatiza vijana hawa na alibariki kanisa, lakini pia awabariki wote waliokusanyika hapa, na pia ambariki mama wa watoto hawa, kasimama kwa niaba ya wamama wote watoto hawa. Mungu ambariki sana mabinti zake hawapo wawili. Mungu ambariki sana, wamechukua hatua mpya ya kumjua Yesu zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunatakia kila laheri, tunakaribisha kesho kwenye ibada nzuri ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka jioni saa 11:30.
Amen.
Mungu wa mbinguni atubariki.
Amina. Wote tupige makofi tufurahi namna hii. Amen.